Sasa nilikuwa nataka kuelezea tu kwamba tunaendelea na maandalizi ya bajeti ambayo itasomwa bungeni, na tunataka kuja na ubunifu wa maeneo ambayo tunajua ni changamoto kwenye kilimo Tanzania. Tuna mambo mengi, lakini moja ambalo ni vizuri sana tukalizungumza sasa hivi ni swala la ugani. Yaani mtu kwa mfano unataka kuanza kilimo huko Chunya huko, unataka kufanya greenhouse, unapata wapi huduma ya utaalamu ambao utakusaidia wewe kulima vizuri? Unalima pamba huko Simiyu, unapata wapi huduma ya ugani ya kueleza namna ya kupangilia mbegu zako vizuri na aina gani ya mbegu na kadhalika. Sasa shughuli za ugani kidogo inaonekana ni kati ya changamoto ambazo lazima tupambane nazo. Kwa hiyo wizara yetu tumeita mkutano wa maafisa kilimo wa mikoa yote Tanzania bara pamoja na maafisa kilimo wote kwenye halmashauri zote Tanzania. Tutakuwa na kikao pamoja, nitakuwa mwenyekiti mimi mwenyewe, management yote ya wizara tutakaa nao mkutano wa siku mbili. Tutajadili zile changamoto, tuangalie ni zipi tunaweza tukaanza kuzitatua. Pengine tuanze kutatua kwa kuchagua baadhi ya maeneo. Tuchukue mfano, tunataka kuangalia kwenye pamba, tukachukua mkoa mmoja, labda tuseme Simiyu, tukasema huku tunataka tuboreshe huduma za ugani. Kwa hiyo kwenye budget lazima tutenge fedha kwamba katika eneo hili tunahitaji fedha za ziada kwa ajili ya kuboresha huduma za ugani. Na maanake nini? Maanake si tu kwamba tunawapa vitendea kazi na maelekezo namna kufanya shughuli, lakini tunataka tuwafanyie retraining. Kwa sababu unaweza kumpeleka mtu kwenda maeneo ambayo analima migomba, alisoma miaka 10 iliyopita, hata utaalamu wa migomba sasa hivi labda hajafuatilia tena. Na shughuli ambazo sasa hivi zinaweza zikaongeza tija kwenye migomba au kwenye zabibu kwa mfano. Mtu amejifunza kilimo, umekuwa afisa ugani huko huko, na sasa hivi ukiulizwa kuhusu zabibu namna ya kulima utakuwa uzijui. Kwa hiyo tutatenga baadhi ya maeneo ya mfano makubwa, labda mawili matatu nchi nzima, alafu tuangalie namna kuboresha shughuli za ugani, na tutaweka kwenye budget. Tutaenda hazina, tutaomba fedha zitengwe kwa kiasi ambacho si kikubwa sana, lakini tuhakikishe kwamba kweli tunazidi kusonga mbele kwenye huduma za ugani. Hapa nimeongea ongea na wakulima kwa mimi nimeanzisha greenhouse yangu hapa Dodoma, lakini huduma yenyewe sijui niende kwa nani. Sokoine University wana utaratibu wao, walikuwa wanapeleka watu kwenda kujifunza kilimo, wanaenda Israel wanajifunza kilimo, wengine wameenda Marekani, wanarudi wamepotea, wako kwenye shughuli nyingine kabisa. Sasa tunahitaji kutenga maeneo na kuwafundisha hawa maafisa ugani, kuwafanyia retraining, kuonyesha kwamba tunawathamini na kuangalia tunahitaji nini. Lakini yote hayo tutaibua mahitaji yao makubwa wakati wa mkutano huu ambao tutaufanya, na tutafanya mwezi huu. Nadhani tutafanyia Dodoma au Morogoro, lakini tangazo na barua zitapelekwa kule. Kwa hiyo naomba wakurugenzi wa halmashauri wakisikia, marasi waachie hao waje watusaidie na sisi kutupa mawazo, na tutaleta vile vile wadau wa kilimo, watu kutoka Sokoine, tutachukua watu kutoka Taha kwa mfano, tutachukua watu wanaotoka hii Southern Corridor, tutakaa nao kwa pamoja, kila mtu aeleze changamoto zake za ugani, alafu na wale watueleze wanapata changamoto gani. Alafu inawezekana, sidhani kwamba kwa bajeti inayokuja tunaweza tukatatua changamoto zote kwa nchi nzima. Lakini tunaweza tukatenga maeneo matatu manne makubwa, tukajaribu sasa kutumia mbinu tofauti za kutoa huduma ya ugani, alafu baada ya mwaka mmoja tukaangalia na kwendaje. Kwa sababu kwa kweli tunahitaji mapinduzi ya kilimo. Tunazungumza kwamba kilimo ni uti wa mgongo. Sasa maneno maneno yametosha, lazima tuende zaidi kwenye vitendo kuhakikisha kwamba tunaongeza tija kwenye kilimo na tunaongeza huduma za kumsaidia mkulima kuongeza uzalishaji. Yapo mambo kama manne hivi muhimu ya haraka haraka ukiangalia kwenye taratibu zetu hizi. Moja ni hili swala la mbegu ambalo tunaongea na taasisi zetu kuwa na mbegu bora. Pili ni huduma na aina za kilimo, mambo ya umwagiliaji, mambo ya viuatilifu, mambo ya kutenganisha mche na mche, farming practices, kuifanya kwamba iwe bora. Tatu ni swala la masoko, kuhakikisha kwamba mtu kilimo una hakika ya masoko. Tulizungumza hapa juzi kuhusu ngano, hilo kama vile tumelimaliza. Tumezungumza hapa kuhusu zabibu, tunataka tulimalize. Kwa hiyo tunataka tukienda kwenye mazao tuhakikishe kwamba kwa kweli na swala masoko tunadili nalo, na hilo nimemkabidhi rasmi naibu waziri wetu alipambana nalo, hasa masoko ya nje. Na swala nne muhimu vile vile ni swala agricultural financing Hapa kulikuwa na utaratibu, unakuta chama cha ushirika kinaenda kukopa CRDB, NMB wana kwa asilimia 16 hailipi, na ule mzigo wa interest rate ambao tunakopa unakuja kuwekwa kwa mkulima. Kwa sasa tunapitia mfumo mzima wa agricultural financing kuhakikisha kwamba hatuendi kwa gharama kubwa, kwa sababu ikienda kwa gharama kubwa mzigo unaenda kwa mkulima, mkulima akiona mzigo ni mkubwa anapunguza uzalishaji. Kwa hiyo tuna kazi kubwa sana kwenye Wizara ya Kilimo sasa hivi ya kuleta mapinduzi, na sera zipo. Agricultural Sector Development Program ipo, imeshatengenezwa na serikali, wala hatubuni kitu kipya. Tunachoenda kufanya sasa hivi ni kutengeneza implementation plan. Kwa hiyo document ipo pale, tunataka implementation plan. Leo nani atafanya nini? Kama ni mwenyekiti wa TARI, tunakuhitaji wewe, bodi yako isimamie nini hapa, na tunaanza kupima mwaka hadi mwaka. Kwa hiyo baadhi ya mambo tunataka tuyaibue kwenye bajeti yetu, tuanze kuona kweli tunaanza kubadilisha kilimo cha Tanzania.